Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kitaifa ya vita dhidi ya ukeketaji wa wasichana, washikadau katika jamii za wafugaji wametaja mila potovu kama mojawapo ya sababu zinazokandamiza juhudi za kupigana na ukeketaji dhidi ya wasichana. Hata hivyo, visa vya ukeketaji vimepungua kwa asilimia 30 katika kaunti za Laikipia na Tana River. Margaret Kimathi ana taarifa hiyo tena kwa ukina wake.
Maka Abdullah kutoka kaunti ya Tana River alikeketwa akiwa na umri wa miaka 5 kwa kisingizio cha dini. Kwa mujibu wa Maka, amepitia changamoto sihaba kutokana na unyama huo.
3 days ilikuwa sijapata mkojo wakati nilikuwa kwa hiyo hali ya ukeketaji. Basi akamuita huyo kata akanipasua tena. Ile siku ya nne nikakojoa. After kukojoa kukua kidogo, nilipobalehe kupata period ilikuwa ni shida. Wakati nataka kureceive 3 days before lazima nikuwe mgonjwa.
Mrembo huyu mwenye umri wa miaka 24 anaishi kwa hofu ya iwapo atajaliwa na watoto kutokana na matatizo ya kiafya yaliyosababishwa na ukeketaji. Maka anakiri kwamba unyanyapaa katika jamii umechangia visa hivyo kuongezeka.
So nitakuwa ambassador kwa wasichana wenzangu, nisimame na wao wasipitie hiyo dhulma. Na hadi saa hii, hii ndio mwaka wangu wa 5 kufanya volunteering mambo na kurescue wasichana wenzangu wakipitia dhulma tofauti tofauti.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya vita dhidi ya ukeketaji, Maka anasifika kutokana na juhudi zake za kupambana na utamaduni huu uliopitwa na wakati. Ili kuadhimisha siku hii, mashujaa wa juhudi dhidi ya ukeketaji walikongamana Laikipia kwa hisani ya shirika la Groots Kenya na kuzungumza kwa sauti moja kukomesha ukatili huu.
Mtoto kama hajakeketwa, akienda shuleni huko anatengwa na wengine kwa sababu yeye hajafanya nini? Hajakeketwa. Na saa hizi wengi hawajakeketwa.
Wale kina wasichana ama kina mama ambao wamepitia dhuluma ya kijinsia wanaenda wakipungua. We have the rate of a third ratio less of a woman or a girl going through FGM. But we are here today because every survivor's voice is a call to action.
Margaret Kimathi, NTV.